الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في البعث بعد الموت والجزاء. Hii mlango huu unaelezea kufufuliwa baada ya kufa na kulipwa watu. Qala wa anna nafhata Israfila thaniyatun fi ssuri haqqun fayahya kullu man qubira kama bada khalquhum rabbi yu'iduhum subhana man ansha'a al-arwaha was-suwara. Wa anna nafkhata Israfila thaniya, na kwamba upuzio wa Israfil wa pili fi suri. Wa anna nafkhata Israfila thaniyatan fi suri haqqun, na kwamba upulizo wa Israfil wa pili anapopuliza lile parapanda ni haki. Fayahya kullu man qubira, vitakuwa hai, kitakuwa hai kila kilichozikwa. Wa anna nafkhata Israfila thaniya fi suri haqqun, na kwamba upulizo wa Israfil wa pili atakapopuliza lile parapanda ni haki. Fayahya kullu man qubira, atakuwa hai kila aliyezikwa. Kama bada khalquhum rabbi yu'iduhum subhana man ansha al-arwaha was-suwara, kama ilivyoanza kuumbwa watu, kuumbwa vitu, Mola wangu atavirudisha vitu hivyo. Subhana man ansha al-arwaha was-suwara, kutakasika na kila upungufu ni kwa mwenye kuumba roho na sura. Kama badaakum aywa. Kwa hiyo watu watarudishwa kama alivyoanza kuwaumba Allah subhanahu wa ta'ala viumbe, atawarudisha baada ya kufa. Kama badaa khalqahum rabbi yu'iduhum subhana man ansha'a al-arwaha was-suwara. Kama bada khalqahum rabbi yu'iduhum, kama alivyoanza kuwaumba Mola wangu atawarudisha. Subhana man ansha al-arwaha was-suwara, kutakasika na kila upungufu ni kwa mwenye kuumba roho na sura. Hatta idha ma daa liljam'i sarikhuhu wa kullu maitin min al-amwati qad nushira. Hatta idha ma daa liljam'i sarikhuhu, mpaka atakapowalingania watu kukusanyika, sarikhuhu, mwenye kuwalingania, wa kullu maitin min al-amwati qad nushira, na kila kinachokufa, kila maiti katika vilivyokufa, qad nushira, vitakusanywa katika mahshar. Qala al-ilahu qifuhum lis-su'ali likay yaqtassa madlumuhum mimman lahu qahara. Atasema Allah, qifuhum lis-su'ali, waulizeni, wasimamisheni, lis-su'ali, kwa ajili ya kuwauliza, likai yaqtassa madlumuhum mimman lahu qahara, ili achukue kisasi aliyedhulumiwa kwa yule ambaye amemdhulumu, amemlazimisha akamdhulumu mali zake au vipi. Qala lilahu qifuhum, wasimamisheni viumbe hawa, lisuali, kwa ajili ya kuulizwa, likai yaqtassa madhlumuhum mimman lahu qahara, ili achukue kisasi aliyedhulumiwa kwa yule ambaye amemlazimisha na kumdhulumu. Fayuqafuna ulufan min sininihim washamsu daniyatun warashhu qad kathura, watasimamishwa maalfu min sininihim, katika miaka yao waliokufa wote watasimamishwa maalfu ya watu. Washamsu dania, na hali jua liko karibu nao. Warashhu kad kathura, na majasho yamekithiri kwa watu. Majasho yamekithiri kwa watu, kuna wengine yamewafikia tumboni, wengine yamewafikia kifuani, wa hakadha. Fayuqafuna ulufan min sininihim washamsu daniyatun warashhu kad kathura.
Wajaa rabbuka wal amlaku qatibatan lahum sufufun ahatat bilwara zumara, atakuja Mola wako na malaika wote, lahum sufufun, hali ya kupanga safu, ahatat bilwara zumara, watawazunguka watu hali ya kuwa makundi kwa makundi. Wajaa rabbuka wal amlaku qatiba lahum sufufun ahatat bilwara zumara, atakuja Mola wako na malaika wote hali ya kujipanga safu na kuwazunguka watu wote makundi kwa makundi. Wajia yaumaidhin binnari tashabuha khazanuha faahalat kulla man nadhara. Wajia yaumaidhin binnari, utaletwa siku hiyo moto, tashabuha khazanuha, watauvuta moto huo wale wasimamizi wake, faahalat kulla man nadhara, watamuingiza katika moto kila atakayeuangalia, man nadhara laha au man nadhara. Wajia yaumaidhin binnari tashabuha khazanuha, utaletwa siku hiyo moto, tashabuha khazanuha, watauvuta moto huo wale wasimamizi wake moto huo, faahalat kulla man nadhara, alafu watamuingiza kila atakayeangalia na mwenye kustahiki kuingia. Laha zafirun shadidun min taghayyudhiha ala al'usati wa tarmi nahwahum sharara, moto huo una zafirun shadidun, una sauti kubwa, min taghayyudhiha, kutokana na hasira zake, ala al'usati, kwa wenye kumwasi Allah, watarmi nahwahum sharara, na hutupa upande wao zile cheche zake. Laha zafirun shadidun, moto huo una sauti kubwa, min taghayyudhiha, kutokana na hasira za moto huo, ala al-usah, kwa wenye kumwasi Allah, watarmi nahwahum sharara, na hutupa upande wao zile cheche zake. Wayursilu Allahu suhufa al-khalqi hawiyatan a'malahum kulla shay'in jalla au saghura. Wayursilu Allahu suhufa al-akhlaqi hawiya, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mabuku ya watu hawiyatan a'malahum, hali ya kuwa ni yenye kukusanya amali zao. Wayursilu Allahu suhufa al-khalqi hawiyatan a'malahum, Allah ataleta mabuku ya watu wote hali ya kuwa mabuku hayo ni yenye kukusanya amali zao. Kulla shay'in jalla au saghura, kila kitu kitakuwa katika mabuku hayo, kikubwa au kidogo. Kulla shay'in jalla au saghura, kila kitu katika amali zao kimo katika vitabu hivyo. Jalla au saghura, kitu hicho kiwe kikubwa au kidogo. Faman talaqathu bilyumna sahifatuhu fahuwa as-sa'idu alladhi bilfawzi qad dhafara, atakayepokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, huyo ndiye mwema ambaye amepata kufaulu. Faman talaqathu bilyumna sahifatuhu fahuwa as-sa'idu alladhi bilfawzi qad dhafara, yule ambaye kitabu chake hicho atakipokea kwa mkono wake wa kulia, huyo ndiyo mtu mwema ambaye amepata fauz, kufauzu na kuokoka na moto. Waman yakun bilyadi lyusra tanawuluha daa thuburan walinnirani qad hushira, yule ambaye atachukua kitabu chake kwa mkono wa kushoto atalingania halak, thuburan, atalingania kuangamia. Walinnirani qad hushira, na watakusanywa katika moto. Waman yakun bilyadi lyusra tanawuluha, yule ambaye atachukua kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, daa thuburan, atalingania halakan, maangamivu. Walinnirani qad hushira, na atakusanywa katika moto huo. Wa waznu a'malihim haqqun, na kupimwa amali zao ni haki. Wa waznu a'malihim haqqun, na kupimwa amali zao katika mizani ni haki. Fa in thaqulat fabil khairi faza, Wa in khaffat faqad khasira. Fa in thaqulat, ikiwa amali zake bil khairi, fa in thaqulat bil khairi fazat, ikiwa amali zake za khairi ndio nzito katika mizani, huyu atafaulu. Wa in khaffat faqad khasira, ikiwa amali zake nzuri za khairi ndio nyepesi si nzito, huyu amepata hasara. Wa waznu a'malihim haqqun, na kupimwa watu amali zao ni haki. Fa in thaqulat bil khairi faza, zikiwa nzito amali za khairi amefaulu. Wa in khaffat faqad khasira, zikiwa nyepesi amali za khairi kuliko madhambi, huyo amepata hasara. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Wa anna bilmithli tujza as-sayyi'atu kama yakunu fil hasanati adh-dhi'fu qad wafara. Wa anna bilmithli tujza as-sayyi'at, na kwamba kwa mfano wake hulipwa mambo maovu. Wa anna bilmithli tujza as-sayyi'atu, na kwa mfano wake hulipwa mambo maovu. Mtu akifanya ovu moja analipwa ovu moja, dhambi moja vile vile, kama lile ovu moja alilolifanya analipwa dhambi moja. Kama yakunu fil hasanati dhi'fu qad wafara, kama ilivyo katika hasanati mambo mema, adhifu ziada ya hayo, qad wafara, yanakamilika. Mtu akifanya jema moja analipwa 10 mara 10 mfano wake, mpaka mara 700, mpaka zaidi ya hapo kwa jema moja. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, anayefanya jema moja analipwa mara 10 mfano wake, lakini ovu analipwa lile lile ovu moja. Fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake kwa viumbe vyake. Kwa hiyo kama yakunu fil hasanati dhi'fu qad wafara. Wa kullu dhanbin siwa al-ishraki yaghfiruhu rabbi liman sha wa laysa ash-shirku mughtafara. Wa kullu dhanbin siwa al-ishraki yaghfiruhu rabbi, kila dhambi isipokuwa ushirikina Mola wangu huisamehe dhambi hiyo. Wa kullu dhanbin siwa al-ishraki yaghfiruhu rabbi liman sha, kila dhambi isipokuwa ushirikina Mola wangu huisamehe dhambi hiyo kwa anayemtaka. Walaysa shirku muhtafara, haukuwa ushirikina ni wenye kusamehewa. Kila dhambi isipokuwa ushirikina Mola wangu anaisamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kila dhambi isipokuwa ushirikina Mola wangu anaisamehe dhambi hiyo kwa anayemtaka. Walaisa shirku mughtafara, haukuwa ushirikina ni wenye kusamehewa. Mtu akifa ni mshirikina, huyo hasamehewi, ni milele motoni. Wa jannatul khuldi la tafna wasakinuha mukhalladun laysa yakhsha almauta walkibara, pepo ya milele haimaliziki. Wa jannatul khuldi la tafna, na pepo ya milele haimaliziki. Wasakinuha mukhalladun, na mwenye kuishi peponi ni mwenye kuishi milele. Laysa yakhsha almauta walkibara, haogopi kufa wala haogopi uzee huko peponi. Hakuna uzee, hakuna kufa, hakuna kuumwa na mafua wala homa wala kichwa, hakuna maradhi yoyote. Wa jannatul khuldi la tafna wasakinuha mukhalladun laysa yakhsha almauta walkibara. A'addaha Allahu daran lilkhuludi liman yakhsha alilaha walinna'ma'i qad shakara. Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa pepo daran lilkhulud, kwamba ni nyumba ya kuishi milele, liman yakhsha alilaha, kwa atakayemuogopa Allah, walinnaamai qad shakara, na akashukuru neema za Allah. A'addaha Allahu daran lilkhuludi, Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa pepo kuwa ni nyumba ya kuishi milele, liman yakhsha alilaha, kwa atakayemuogopa Allah, walinnaamai qad shakara, na atakayeshukuru neema za Allah. Ja'alana Allah wa iyyakum min ahli aljanna.
Wayanzuruna ila wajhi lilahi biha kama yara shamsu shamsa adh-dhahri wal-qamara au shamsa adh-dhuhri wal-qamara. Wayanzuruna ila wajhi lilahi, wataangalia uso wa Mola watu wa peponi. Wayanzuruna ila wajhi lilahi biha, watauangalia uso wa Allah huko peponi. Kama yara nnasu shamsa dhuhuri wal qamara, kama watu wanavyoona jua la dhuhuri na mwezi, kama watu wanavyoona jua la dhuhuri linavyowaka wanaliona kwa sawa sawa, ndivyo watakavyoona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala kule peponi. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya husna wema duniani wana pepo na ziada. Wa ziada fassaraha an-nabi sallam biruyati wajhi llahi azza wa jalla, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Allah akithibitisha itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba waumini watakaoingia peponi watauona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanzuruna ila wajhi lilahi biha kama yara an-nasu shamsa adh-dhuhuri wal qamara kadhalika an-naru la tafna, vile vile moto hautamalizika. Wasakinuha a'addaha Allahu maulana liman kafara. Kadhalika an-naru la tafna, vile vile moto haumaliziki. Wasakinuha, na wale watakaoingia motoni. A'addaha Allahu maulana liman kafara, Allah mola wetu ameuandaa moto kwa makafiri. A'addaha Allahu maulana liman kafara, Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa moto kwa makafiri. Wala yakhlud fiha man yuwahhiduhu walau bisafki damil ma'sumi qad fajara. Wala yakhlud fiha man yuwahhidu, hata ishi milele katika moto yule mwenye kumpwekesha Allah. Walau bisafki damil ma'sumi qad fajara, hata kama kwa damu ya maasum alimwaga damu ya Muislamu mwenye kuhifadhiwa, qad fajara, akafanya uovu huo, hata ishi milele motoni. Man yuwahiduhu, atakayekufa na tauhid anampwekesha Allah, walau bisafki dami almaasumi qad fajara, hata kama alifanya uovu wa kumwaga damu ya Muislamu maasum, hata kama aliua, lakini maadamu amekufa katika tauhid, hajamshirikisha Allah, hatakaa milele motoni. Ataadhibiwa kwa kulingana na maasi yake na madhambi yake, kisha atatolewa motoni aingizwe peponi kwa fadhila za tauhid. Wala yakhlud fiha man yuwahiduhu walau bisafki dami almasumi qad fajara. Wa kam yunji ilahi bishafa'ati min khairi albariyati min man asa au min asin biha sajara. Wa kam yunji ilahi bishafa'ati min khairi albariyati min asin biha sajara. Wangapi Mola wangu ataokoa kwa sababu ya shafaa, kwa sababu ya kuombewa shafaa na bora ya watu wote Mtume sallam. Wangapi Allah Mola wangu atawaokoa na moto kwa sababu ya kuombewa shafaa na mbora wa watu wote ambaye ni Mtume sallam, atawaombea wenye kuasi ambao tayari walikuwa wamestahiki kuingia motoni. Wa kam yunji ilahi bishafaati min khairil bariyati min asin biha sajara. Faslun fil imani bil hawd. Wa anna lil mustafa hawdan masafatuhu ma baina Sanaa wa Busra hakadha dhakara. Na kwamba Mtume sallam ana haudh, anabirika, masafa yake ni baina ya Sanaa na Basra. Hivi ndivyo alivyotaja, hakadha dhakara, kama hivi ametaja. Wa anna lilmustafa hawdan masafatuhu ma baina Sanaa wa Busra hakadha dhakara. Na kwa kuamini kwamba Mtume sallam anabirika masafa yake ni baina ya Sanaa kule Yaman na Basra kule Iraki. Hakadha dhakara, kama hivi ametaja. Urefu wake na masafa yake ni kutoka Yaman Sanaa mpaka Sham kule Iraq.
Masafa ya birika hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahla min al-asali safi madhaqatuhu, ladha yake ni tamu zaidi kuliko asali safi. Ahla min al-asali safi madhaqatuhu, ladha yake birika hiyo, ladha yake ni tamu sana kuliko asali safi. Wa anna kizanahu mithlu nujumi tura, na kwamba vyombo vyake vya kunywilia ni mfano wa nyota zinazoonekana. Wa anna kizanahu mithlu nujumi tura, na kwamba vyombo vyake vya kunyilia ni mfano wa nyota zinazoonekana. Walam yaridhu siwa atba'i sunnatihi simahum an yura tahjilu wal ghurara. Walam yaridhu, hata kunywa katika birika hiyo, siwa atba'i sunnatihi, isipokuwa wafuasi wa sunna zake Mtume saa sallam. Simahum, alama yao, antura tahjilu wal ghurara, ni kuonekana weupe wa mikono na weupe wa nyuso. Walam yaridhu siwa atba'i sunnatihi, hawatakunywa katika birika hiyo isipokuwa wafuasi wa sunna zake. Ja'alana Allahu wa iyyakum min atba'i sunna. Simahum an yura tahjilu wal ghurara, alama zao ni kuonekana weupe wa mikono na miguu na pia weupe wa nyuso. Inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalin min athari alwudu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Wa kam yunaha wa yunfa kullu mubtadi'in an wirdihi wa rijalun ahdathu alghiyara au alghayra. Wa kam yunaha wa yunfa, wangapi watawekwa mbali, wangapi watawekwa mbali. Kullu mubtadi'in, kila mzushi, an wirdihi, atawekwa mbali kunywa birika hiyo. Warijalu nahdathu alghaira, na watu waliozusha mabadilisho katika dini watawekwa mbali na birika hiyo, hawatakunywa. Kullu mubtadi'in, kila mzushi, an wirdihi, watawekwa mbali na kunywa katika birika hiyo. Warijalu nahdathu alghaira, na watu waliozusha mabadiliko na uzushi mwingi katika dini, hawa hawataruhusiwa kunywa katika birika hiyo. Wa anna jisran ala nirani ya'buruhu bisur'atin man limanhaji alhuda abara, na kwamba jisri, lile daraja juu lililo juu ya moto, ya'buruhu bisur'a, atalipituka daraja hilo na kulipita kwa haraka. Man limanhaji alhuda abara, yule ambaye amefuata njia ya uongofu atalipituka kwa haraka daraja hilo. Wa anna jisran ala nirani ya'buruhu bisur'atin man liminhaji alhuda abara, na kwamba jisri, lile daraja ambalo liko juu ya moto, ya'buruhu bisur'a, atalipita daraja hilo kwa haraka. Man liminhaji alhuda abara, yule ambaye amefuata njia ya uongofu atalipita na kulikeuka haraka. Wa anna imanana shar'an haqiqatuhu qasdun wa qawlun wa fi'lun lilladhi amara, na kwamba imani yetu kisheria uhalisia wake ni kukusudia na kusema na vitendo, lilladhi amara, kumfanyia yule aliyeamrisha hayo. Wa anna imanana shar'an haqiqatuhu qasdun wa qawlun wa fi'lun lilladhi amara, na kuamini kwamba imani yetu kisheria uhalisia wake ni kukusudia na kusema na vitendo kumfanyia yule aliyeamrisha. Al-iman i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ma'siyati ar-rahman. Hadha imanuna indana ahla as-sunnati wal jamaa. Wa anna ma'siyata ar-rahmani tunqisuhu, na kwamba kumwasi Allah hupunguza imani. Kama yazidu bi ta'ati alladhi shakara, kama inavyozidi imani kwa kumtii, kwa kufanya taa ya yule aliyemshukuru. Wa anna ma'siyata arrahmani tunqisuhu, na kwamba maasi ya Allah Hupunguza imani. Kama yazidu bitaati alladhi shakara, kama inavyozidi imani kwa taa za yule aliyeshukuru. Wa anna ta'ata ulil amri wajibatun min alhudati nujumi alilmi wal umara, na kwamba kuamini kwamba kuwatii watawala wa mambo, kuwatii wale watawala ya mambo ya Waislamu ni lazima. Kuwatii watawala, kuwatii viongozi ni lazima. Minal hudati nujumi ilmi wal umara, kutokana na walioongozwa nyota za ilmu na maamiri. Wa anna ta'ata ulil amri wajibatun minal hudati nujumi ilmi wal umara, na kwamba kuwatii viongozi ni lazima. Minal hudati, kutokana na walioongozwa, nujumi ilmi wal umara, nyota za ilmu na maamiri. Ya alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum illa idha amaru yawman bima'siyatin min al-ma'asi fayulgha amruhum hadara, isipokuwa viongozi hao wakiamrisha siku moja tu, wakiamrisha maasi moja katika maasi, fayulgha amruhum, itapuuzwa amri zao, hadaran, bure, amri zao zitapuuzwa, hazitafuatwa. Hawa viongozi ikiwa wataamrisha kumwasi Allah, hapo hawatatiiwa katika maasi hayo, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq illa idha amaru yawman bima'siyatin min al-ma'asi fayulgha amruhum hadara, isipokuwa viongozi hawa wakiamrisha maasi siku moja, wakiamrisha maasi moja tu katika maasi mengi, fayulgha amruhum, litapuuzwa amri yao, hawatafuatwa, hawatatiiwa amri zao, wataasiwa ikiwa wataamrisha maasi. Lakini kama haamrishi maasi ya kiongozi, wajibu wetu ni kumfuata na kumsikiliza na kumtii. Wa anna afdala qarni lilladhina ra'aw nabiyana wa bihim dinul huda nusira, na kwamba bora ya karne ni wale waliomuona mtume wetu. Wa anna afdala qarni lalladhina ra'aw nabiyana, na kwamba bora ya karne zote ni wale waliomuona mtume wetu. Wa bihim dinul huda nusira, na kwa sababu yao dini hii ya uongofu imenusuriwa. Wa bihim dinul huda nusira, na kwa sababu yao, kwa ajili yao dini hii ya uongofu imenusuriwa. Ani sahaba, na kusudia masahaba. Ndio bora ya karne zote ni masahaba wa mtume saa sallam. Ani sahabata ruhbanun bilailihimu wa fi nahari lada alhaija luyuthu shara. Asema nakusudia masahaba wanaofanya ibada usiku wao, wa fi nahari lada alhaija, na mchana mbele ya vita, luyuthun shara, ni masimba. Asema ani sahaba, nakusudia masahaba, ruhbanun bilailihimu, wenye kufanya ibada katika nyusiku zao, wa fi nahari ladal haija, na mchana mbele ya vita, luyuthun shara, ni masimba wakali, masahaba wa mtume saa sallam. Wa khairuhum man waliya minhum khilafatahu wasabqa fil fadli lisiddiq au wasabqu fil fadli lisiddiq ma'a Umara. Wa khairuhum, bora wao, man waliya minhum khilafatahu, na wale waliotawalia ni wale waliotawalia ukhalifa wa mtume saa sallam, makhalifa wanne. Wa khairuhum man waliya minhum khilafatahu, na bora katika masahaba ni wale waliotawalia ukhalifa wa mtume saa sallam, makhalifa hawa wanne, Abu Bakr as-Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum. Wasabqu fil fadli lis-Siddiq ma Umara, na kutangulia katika fadla ni Abu Bakr as-Siddiq pamoja na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Wattabi'una biihsani lahum, na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Wakadha atba'u atba'ihim mimman qafal athara, vile vile wale wafuasi wa wafuasi wao, mimman qafal athara, katika wale waliofuata athari za masahaba. Wattabi'una biihsani lahum wakadha atba'u atba'ihim mimman qafal athara, Na wenye kuwafuatia hao kwa wema vile vile wale waliowafuatia atbaihim, wafuasi wao, mimman qafa al-athara, kwa wale waliofuata athari. Wa wajibun dhikru kulli min sahabatihi bil khairi wal kaffu amma bainahum shajara. Wajibu wetu ni kumtaja kila sahaba katika masahaba wake wa mtume kwa khairi. Wa wajibun dhikru kulli min sahabatihi bil khair, wajibu wetu ni kumtaja kila mmoja katika masahaba wa mtume, kumtaja kwa khairi, kumtaja vizuri. Walkafu amma bainahum shajara, na kujizuilia na yale ambao walitofautiana baina yao masahaba. Wawajibun dhikru kulli min sahabatihi bil khair, wajibu wetu ni kumtaja kila mmoja katika masahaba wake, kumtaja vizuri kwa khairi. Walkafu amma bainahum shajara, na kujizuilia na yale ambao walitofautiana masahaba baina yao. Fala tukhdhi fi hurubin bainahum waqa'at an ijtihadin wa kun idha khudta wa kun in khudta mu'tadhira. Fala takhudh fi hurubin bainahum, wewe usiingilie katika vita vilivyotokea baina yao. Fala takhudh fi hurubin bainahum waqa'at an ijtihadin, usiingilie wewe katika vita vilivyotokea baina ya masahaba kutokana na ijtihadi. Kila upande ulijitahidi ukaona kwamba wenzao wana makosa, wakatofautiana, wakapigana masahaba, wakauana. Wewe usiingilie, sababu kila mmoja alijitahidi, kila mmoja alijitahidi akaona upande mwingine wamekosea, ndipo wakatofautiana wakapigana masahaba. Wewe usiingilie, huna haki, kwa sababu ni ijtihadi, kila upande ulijitahidi. Fala takhudh fi hurubin bainahum waqa'at an ijtihadin wa kun idha khudta mu'tadhira, kuwa ni mwenye kutaka udhuru ukiingilia hilo. Usiingilie useme Ali alikuwa mdhalim, Muawiya si alikuwa dhalim. Wewe usiingilie, hayakuhusu. Jizuie, jizuie. Masahaba wote uwataje kwa kheri, useme walijitahidi katika mambo yale, wakatofautiana, wakapigana, kila mmoja alijitahidi akaona yuko sawa, mwenzake ana makosa, ndipo wakapigana. Lakini kuingilia na kuegemea upande mmoja kwamba hawa wako sawa, hawa ni madhalim, haitakiwi Muislamu kujiingiza katika mambo hayo. Waliqtidau bihim fi dini muftaradun, na kuwafuata hao masahaba katika dini ni jambo la lazima, limelazimishwa. Faqtadi bihim wattabi'il athara wassuwara, wafuate hao masahaba, wattabi'il athara wassuwara, nafuata athari zao na sura zao, zile sura zinazoelezea fadhila za masahaba. Waliqtidau bihim fi dini muftaradun, kuwafuata masahaba katika dini kumelazimishwa. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzu al-azim. Watarku ma ahdathahu almuhdithun, na kuacha yote walioyazusha wazushi. Fakam dhalalatin tabi'at wad-dinu qad hujira, upotevu mgapi umefuata na dini imegurwa. Watarku ma ahdathahu almuhdithuna fakam, na kuacha walioyazusha wazushi, kuyaacha yote bid'a zote zilizozushwa. Fakam dhalalatin tabi'at wad-dinu qad hujira, upotevu mgapi umekuja na dini imegurwa. Innal huda ma hada alhadi ilayhi wa ma bihi alkitabu kitabullahi qad amara, muongozo ni ule ambao ameuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma bihi alkitabu, na ulio katika Qur'ani, kitabu cha Allah kilichoamrisha. Innal huda ma hada alhadi ilayhi wa ma bihi alkitabu kitabullahi qad amara. Fala miraa wa ma fi ddini min jadalin, hakuna ubishi, hakuna mjadala katika dini. Wa hali yujadilu illa kullu man kafara, na je anafanya mjadala isipokuwa aliyekufuru. Fala miraa, hakuna mambo ya ubishi na kushindana katika dini. Wama fi dini min jadalin, hakuna mijadala katika dini. Wa hali yujadilu illa kullu man kafara, Na hakuna mwenye kufanya mijadala isipokuwa kafiri. Fahaka fi madhhabi al-aslafi qafiyatan nadhman badi'an wajiza al-lafdhi mukhtasara. Chukua katika madhehebu ya waliopita, hii ni kafia, ni utungo mzuri, wajiza lafdhi, wenye matamshi mafupi, mukhtasaran, yaliyofupishwa, yahwi muhimmati babin fil aqidati min risalati ibn Abi Zaid alladhi ishtahara. Utungo huu uliokusanya mambo muhimu katika upande wa mlango, katika mlango wa aqida, itikadi, kutokana na risala ya Ibn Abi Zaid alladhi ishtahara, Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Walhamdulillahi maulana wa nas'aluhu ghufrana ma qalla min dhanbin wa ma kathura. Tunamhimidi Allah Mola wetu na tunamuomba atusamehe zilizo chache, zilizo ndogo katika madhambi na zilizokuwa nyingi. Thumma salatu ala man amma bi'thatahu, man amma bi'thatuhu fa'andhara thaqalaini aljinna walbashara. Kisha sala na salamu ala man amma bi'thatuhu, ni kwa yule ambaye utume wake umeenea. Faandhara thaqalaini aljinna walbashara, akawakufisha thaqalain, majini na watu. Wadinuhu nasakha aladyana ajma'aha, dini yake Mtume sallam imefuta dini zote. Walaysa yunsakhu ma dama safa wa Hira, na dini hii haitanasikhiwa muda wa kudumu Safa na Hira, jabali Safa na jabali Hira. Dini hii hainasikhiwi, ndiyo dini ya mwisho, sheria yake ndiyo sheria ya mwisho, hainasikhiwi, haifutwi. Muhammadun khairu kulli alalamin bihi khatama an-nabiyyin war-rusuli al-kirami jara. Muhammad bora ya viumbe vyote, kwa utume wake kwake yeye ndipo Allah ameishiliza, amehatimisha annabiyin na rusul watukufu wamepita. Kwa Muhammad ndiyo bora wa viumbe vyote na ndiyo mwisho wa nabiyin na rusul. Walaysa min ba'dihi yuha ila ahadin wa man ajaza fahalla qatluhu hadara. Hakuna baada yake atakayepewa wahi, hakuna baada yake mtume yote. Walaysa min ba'dihi yuha ila ahadin, hakuna baada ya mtume sallam yoyote atakayeletewa wahi. Wa man ajaza, anayejuzisha hilo, fahalla qatluhu hadara, ni halali kumuua hadaran bila qisas. Wal alu wasahbu ma nahat ala finanin warqan wama gharradat qumriyatun sahara. Na ali zake na sahaba zake, ma nahat ala finanin, muda wa kuimba au wa kutoa sauti au wa kulia, warqan wama gharradat qumriyatun sahara, na muda wa kuimba kumria, yule njiwa, sahara, usiku wa manane. Kumria anasema ni sampuli ya njiwa ambaye ana sauti nzuri sana. Wal alu wasahbu ma nakhat ala fananin warqan wama gharradat qumriyatun sahara. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.